Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya wabunge waliokuwa wakimuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad akiwemo Hamid Bobali wa Mchinga wameanza kumuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba. Bobali ametangaza uamuzi wa kumuunga mkono Profesa Lipumba Jumanne ya Machi 19 mwaka 2019 wakati akizungumza na wanahabari katika ofisi za makao makuu ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, Profesa Lipumba amesema hawana nia ya kuwafukuza wanachama wa bunge hao, bali wanataka nidhamu ndani ya CUF na wameshaandikia barua wakitaka kurejea.
Matokeo yake chama cha CUF hakina uwakilishi wowote ndani ya baraza la wawakilishi. Tumepoteza viti 27 kwa sababu CCM wakati ule fikra yao yote ilikuwa kwenye swala la urais, na rais wa Zanzibar alikuwa hajatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo walikuwa wanachohitaji ni kwamba uchaguzi urudiwe, uchaguzi wa rais. Alau tungekuwa na wawakilishi 27, tungekuwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, tungeweza kuendeleza madai kuhusu uchaguzi mkuu wa Zanzibar 2015. Kitendo cha kuwazuia wawakilishi na madiwani kutopeleka kesi, wasipeleke kesi mahakama za Zanzibar ni kitendo ambacho kimehujumu chama cha CUF. Pili, mkutano mkuu ulimshutumu katibu mkuu wa zamani Seif Sharif Hamad kwa kuanzisha huu mgogoro, kwa kujenga mazingira mabovu ya kutaka kukiumiza chama upande wa Tanzania bara. Na baada ya mkutano mkuu kuvurugika, kuweza kuwagawa wanaCUF, kutomshirikisha naibu katibu mkuu Mama Magdalena Sakaya, ambaye kwa kuzingatia katiba ya chama cha CUF yeye ndiye aliyekuwa anamfuata kimamlaka katibu mkuu ambaye anatokea Zanzibar na Magdalena Sakaya anatokea Tanzania bara. Baada ya wajumbe wa mkutano mkuu kupeleka malalamiko kwa msajili wa vyama vya siasa na msajili kumjulisha katibu mkuu wetu kwamba kuna malalamiko, katibu mkuu alimpongeza msajili wa vyama vya siasa, akaeleza kwamba anaipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa sababu msajili wa vyama vya siasa anafuata vizuri sheria ya namba 5 ya vyama vya siasa na kanuni za vyama vya siasa ili vyama hivyo viweze kufuata katiba zao na kuheshimu katiba zao. Kwa maandishi anampongeza msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa baada ya kutazama maelezo yaliyotolewa na wajumbe wa mkutano mkuu waliolalamika na maelezo aliyotoa katibu mkuu, na akatazama katiba ya chama cha CUF, msajili wa vyama vya siasa akasema Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye amechaguliwa na mkutano mkuu wa chama cha CUF mwaka 2014 kwenye uchaguzi, kwenye mkutano mkuu uliofanyika Juni 2014, yeye ndiye mwenyekiti halali wa chama cha CUF. Sasa huyu huyu katibu mkuu ambaye ameipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kufuata sheria namba 5 ya vyama vya siasa na kanuni za kuendesha vyama vya siasa, Kwamba anafanya kazi nzuri baada ya kwamba msajili wa vyama vya siasa ametoa msimamo wake na mwongozo wake kuhusu mgogoro uliokuwepo hapa, kwamba kwa kuzingatia katiba ya chama cha CUF, Profesa Lipumba mwenyekiti halali wa chama cha CUF. Sasa msajili akaonekana hajui kazi yake, amejitia aibu, sio jaji mzuri, ikaanza shutuma nzito. Amefungua kesi 39. Hii kesi iliyohukumiwa juzi ilikuwa ni jana, iliyohukumiwa jana, hiyo ndio ilikuwa kesi ya mwanzo.